Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari, uzima upo?
Bana, mshukuru Mungu. Vipi?
Naona umekuja kuangalia watani zako.
Tulikuwa watani, tunaangalia watani zetu hapo kidogo.
Sema timu wanayo.
Timu ipo kidogo, ila wakijiona wapo kamili basi wamuite Yanga tuwaangalie, je, wapo kamili kweli? Au si Al Hilal? Kwa hiyo wakijiona wako vizuri basi wamuite Yanga, wakimfunga Yanga mimi nawaruhusu wakashiriki hata Europa League huko. Yaani huo ndio ukweli. Ipo hivyo. Ukweli ndio upo hivyo. Kabisa kabisa.
Wewe una maana gani kusema hivyo?
Naangalia timu yangu jinsi inavyocheza na nikiangalia timu yao naona bado kidogo. Lakini kwa upande wao wenyewe lazima waikubali. Ila kwa mimi kidogo naiona bado kwa upande wao kwangu mimi. Wakikutana na Yanga ninavyoijua mimi kidogo naona bado kidogo. Kwa hiyo wakijiona wako vizuri, waombe friend match na Yanga, basi wakimfunga Yanga wakataa hata ligi hapa kashiriki Europa, kwa najua tayari washakuwa wamekamilika.
Kwamba nyinyi hamwezi kufungwa na Simba?
Simba? Simba hawezi kunifunga bwana. Simba hawezi kunifunga.
Kweli?
Kabisa kabisa. Mara tatu mfululizo. Ishai kutokea, yeye mwenyewe hajawahi kunifunga hiyo mara tatu mfululizo. Kabisa.
Umeona boli lilivyokuwa linatembea mule?
Bolu nimeliona. Bolu nimeliona.
Kwa mnyama katembeza boli.
Mnyama kutokana na kiwango chake aliyokutana naye kidogo kamweza. Kidogo kamweza.
Kwa boli limetembea.
Bolu limetembea. Bolu limetembea kidogo.
Na wanautaka ubingwa.
Ubingwa wa ligi kuu? Labda Yanga asishiriki hiyo ligi. Labda Yanga asishiriki hiyo ligi ndio yeye aje kuchukua. Lakini kama Yanga yupo, ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza hapo.
Bwana.
Kabisa kabisa.
Mbona unatamba sana?
Acha nitambe mwenyewe, si unaona kazi kwa uwanjani? Yaani ukiona Simba ipo juu pale juu Yanga hajacheza bwana.
Na wakati juzi imepata ushindi kwa Mbinde sana.
Kwa Mbinde, lakini mwisho wa siku nani kapata pointi 3? Angalia pointi 3, usiangalie ushindi kupatikana kwa tabu, angalia pointi 3. Pointi 3 magoli mawili. Hiyo ndio fursa ya Yanga. Kwa hiyo ukiona Simba anaongoza juu Yanga hajacheza. Yes, anang'ang'ania pale juu kuna baridi. Basi atashuka. Yaani asikonde atashuka yani.
Anasema huwezi kushuka bwana mpaka ligi hii.
Basi haina shida. Yanga akiwa anacheza yeye atashuka tu. Atashuka tu.
Hawezi kushuka bwana.
Mimi na imani kabisa atashuka. Kwa Yanga hii atashuka vizuri. Tena utakuja kumuona chini huku kabisa. Mimi namshusha moja kwa moja. Nafasi ya tatu hapati msimu huu. Si wanagombaniaga majina ya kina dada, mimi nataka tatu, mimi nataka pili. Sasa hivi hata jina la tatu alipata.
Al Hilal ulishawahi kucheza naye, umemwonaje leo?
Hilali nilicheza naye kipindi hicho, mimi mwenyewe nilikuwa najitafuta tafuta.
Kina Mayele si walikuwepo?
Mayele naona kama alikuwa anaturudisha nyuma tu kimchezo, kwa sababu ilifikia hatua kwamba sasa hivi kuna watu zaidi hata wewe Mayele. Yaani Mayele naona kama alikuwa anarudisha nyuma vile kimaendeleo. Kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana.
Kabisa mwana.
Kwa sasa hivi akijileta
Akijileta nani wewe Mayele?
Al Hilal.
Hilali. Mwambie aje, mimi mwenyewe namtaka leo kesho.
Bwana. Si alikutoa wewe, alikutoa.
Kabisa, namtaka kesho. Najua alinitoa lakini mimi mwenyewe nilikuwa najitafuta kipindi kile, hilo si namtaka hata kesho.
Kwamba huyu Al Hilal wewe unamtaka. Kama Simba kapata sare wewe utamweza?
Nani? Sasa Simba mimi nimempiga ngapi aliyopata na sare yule? Mwaka huu. Mimi siongelee miaka 10 iliyopitia.
Mwaka huu amepigwa 5, amepigwa 1. Sasa mwaka huu
Mimi namtaka huyo Hilali kama atakuwa yuko tayari basi na sisi tupo tayari. Hatujaigi kumwogopa mtu. Kwa sababu tulitishwa tu kwa yule Mamelodi South Africa, lakini alikuja hapa tukasuluhu, tukaenda kule kazulumu goli. Kwa hiyo mimi na imani Yanga timu yote nakaa naye mbele, basi Yanga ipo tayari kumpokea kwa ajili ya kucheza naye. Hatuogopi. Hatuogopi timu sisi, kubwa ya timu sio huwa hatuogopi.
Bwana Simba anatisha?
Simba anatisha kimtindo fulani kulingana na timu kwa sasa hivi jinsi ilivyo. Ila lakini hawajatisha sana kulingana na hii timu. Simba aweza katisha, maana anatisha ni mwananchi, anatisha vipi?
Mbona unamlazimisha sasa?
Aweza katisha.
Si mnyama anatisha bwana.
Anatisha kwa upande fulani lakini sio kisana. Angekuwa anatisha hii game angeshinda, lakini kashindwa kutumia ile nafasi alizopata mpaka wapinzani wakaamua kumchomolea, hafu walikuwa nusu. Kwa maana yake hajatisha.
Walikuwa nusu kumbe.
Walikuwa nusu. Mmoja wamepewa kama kadi watu wawili wakatoka. Kwa hiyo baadaye sasa wana Simba walipoanza kucheza wakashindwa namna umaliziaji, wenzao wakapata nafasi wakaenda kuitumia wakachomoa goli, wakaanza kucheza mpira ambao wanataka wenyewe ili kusudi kupata sare, ndio wamefanikiwa.
Kwa Simba wameshindwa wamefungwa na timu pungufu.
Ni kweli kwa sababu Simba ameshinda akiwa wapo kamili sawa, lakini kwamba na jamaa ujue kabisa kwamba wewe unapocheza na watu 9 lazima zako wanakuwa na nguvu kuliko ni wewe mliokamilika. Kwa hiyo jamaa amejitafuta, amechomoa goli, ngoma imeisha sare 1-1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Lakini Simba alishinda akiwa wote wapo kamili. Kwa hiyo jamaa baada ya kuja kuchomoa, kwa hiyo mpira ngoma 1-1, sio kesi. Sare ngoma imeisha kwa sare, tumekubali.
Mechi ya kiume hiyo. Mechi ya wanaume waiona?
Sawa, ni ukiangalia mule kweli hamna mwanamke aliyekuwa anacheza, wote wanaume watupu. Huwezi kusema huyu mwanamke huyu mwanaume, lakini wale waliokuwa wanacheza wote ni wanaume watupu. Siwezi nikasema wale wanawake hata kwa nimewavunjia heshima ndugu yangu, naona unanichokoza, lakini kiukweli wale ni wanaume wote pande zote mbili. Hilali ni wanaume na Simba ni wanaume.
Umeenjoy mechi?
Angecheza Yanga ndo ningeenjoy zaidi, lakini huku nimekuja kupoteza muda kwa sababu sisi tunafanya kazi hapo, lakini kwa sababu hatuna kazi tukaona bora tuje kuwashangilia tu watani zetu hapa kidogo, siku ziende.
Hebu rudisha maneno yako kusema umekuja kupoteza muda bana.
Ulikuja kupoteza muda.
Nilikuja kupoteza muda kwa sababu ningekuwa na kazi singeacha kazi ya hela kuja kuangalia mpira, ila nimekuja kwa sababu sina kazi yoyote ile. Nipo kwa mbali.
Na burudani si umepata?
Sasa mpira ulivyoisha, mbona hujaendelea kupoteza muda?
Mbona hiyo burudani hiyo?
Mbona umeondoka?
Hiyo burudani mbona
Wanasema mbona ukuondoka? Wanasema mbona ukuondoka?
Mpira umeisha, umeendelea, mbona hujaendelea kupoteza?
Ndio hayo ndo maamuzi ya kwangu mimi. Yaani nina imani kwa sababu kama ningekuwa nina kazi kule kuingiza laki, laki mbili, na imani hata yeye mwenyewe asingeiacha laki mbili kuja kuangalia mpira wake. Hata ingekuwa timu yake.
Mimi ningeiacha.
Wote wewe ingekuwa Yanga usingekuja.
Nani Yanga? Yanga ningekuja kwa sababu Yanga ndo sabuni ya roho. Yaani ningeacha hata ile hela. Mimi na vijana kufanya kazi wangeacha kule, wangefanya kazi.
Basi wewe sio mshabiki wa mpira. Wewe sio mshabiki wa mpira. Mshabiki wa mpira haangalii mechi moja.
Umeona? Umeona? Na ndo maana nikaja na ndo maana nikaja.
Sasa wewe unaangalia kama mkeo. Mkeo ndio unatakiwa uwe naye mmoja.
Na ndo maana nikaja. Au wewe hujafurahi mimi kuja?
Sasa wewe sasa wewe maneno yako unayosema kwamba
Hujafurahi? Au hujafurahi kuja? Mtani naona kakereka kidogo kumwambia hivyo.
wewe maneno yako unayosema.
Umemkera.
Inaonekana nimemkera kidogo.
Umemkera.
Maneno yako unayozungumza sasa. Maneno yako unayozungumza
Inaonekana nimemkera kidogo mtani wangu. Lakini ukweli ndio huo. Sababu si ni watu wa mazingira haya haya, lakini tumeona baada ya mtani anacheza hapa tukaona bora tuje kumwangalia.
sasa.
Mimi ndo nimeona niongee hivyo.
Bwana, umemkubali nani pale Simba?
Wapi Simba?
Sasa kama mna kazi zenu basi msizungumzie Simba.
Yule anamuita Debora yule kidogo kwa mbali, yule akija Yanga anaweza kaanzia hata benchi pale.
Si mna kazi katika dunia hii, basi nyinyi mkakae sehemu mzungumzie kitu kingine.
Mimi naweza nikamsimamisha benchi pale kidogo kwa mbali. Fa mzuri mzuri.
Deborah Fernandez.
Deborah Fernandez.
Mavambo.
Namsikiliza anachozungumza. Sababu mimi sasa huyu hana point.
Wanasema yule ni zaidi ya Aucho. Wanasema ni zaidi ya Aucho.
Hiyo injini nyingine hiyo, hiyo dunia nyingine hiyo.
Wewe mshabiki unasemaje?
Hiyo dunia nyingine hiyo. Huyo Aucho? Huyo dunia nyingine.
Shughuli nyingine.
Hiyo shughuli nyingine hiyo tusiongelee hiyo. Hiyo tusiongelee. Hiyo wana umuhimu wa Aucho anajua klabu yenyewe bado, yani kwa nini wamembakisha pale, ndio maana wanajua umuhimu wake.
Lakini si umemuona?
Leo kwa hawana umuhimu ndo kama hivyo wameondoka.
Kumbe hapa mna muda wenu bana.
Lakini yule ana umuhimu wake pale. Yani hiyo ndio injini ya timu mzee. Aucho mtu mwingine usimfananishe na mtu yote kutoka kwenye klabu ya Simba, huo ndio ukweli. Hata ubisha abisha, sio ubisha basi. Lakini Aucho ni injini ya timu. Hiyo inajulikana.
Wananchi ndo mnajua
Wenyewe sisi ndio tunaelewa kwamba akitoka Aucho kuna pengo gani limeingia kwenye timu.
shughuli.
Shughuli. Kwa hiyo ukimfananisha wewe Fernandez na Khalid Aucho ni vitu viwili tofauti. Yaani kabisa.
Umemwona striker mpya
Striker mpya nimemuona.
wa moto eh?
Nimemuona. Kidogo kama anaitafuta tafuta namba lakini ajitahidi jitahidi kidogo.
Ateba.
Ateba. Namba kidogo anaitafuta kwa sababu ameingia na wakati mzuri, mechi yake ya kwanza amepata goli, ni performance mzuri kiukweli kwa striker kama yule ni kitu kizuri.
Bwana, asante sana.
Haina noma mwana.